Ongea tu sasa hivi. Tai anaongea tu kwa sababu eti kamfunga Salzburg. Kwa sababu mimi katika ubora wangu jue, katika ubora wangu ule ubora wangu aliokuwa nao kipindi kile, alikuja Sevilla na makombe yote ya Ulaya. Ushaelewa? Anafunga mimi namfunga, anafunga mimi namfunga, anafunga mimi namfunga, mpaka Uchebe kaamua kutia kina Salamba kila mtu acheze, ndio wale jamaa wanapata goli. Ushaelewa? Yeye hapo kwenye ubora wake timu sijui ina kombe gani ile timu Augsburg? Eti ina kombe gani? So yeye ina kombe gani? Kombe kubwa. Maana Sevilla ana kombe sijui Europa sijui ngapi, ndio bingwa Europa mara nyingi kule Ulaya. Ushaelewa? Na Spain, ushaelewa? Sevilla. Nipo kwenye ubora wangu mimi hapa. Sevilla anafunga huku tunarudisha.
Chuma kinatoka.
Anafunga huku tunaweka. Anafunga wakina Banega wanakuja hapa wanashika jasho zinawatoka. Unamjua Banega? Unamjua Banega? Mchezaji gani? Mchezaji gani unamjua mkubwa katika ile timu ile ambaye watoto wadogo wakisema yule fulani? Banega mtoto mdogo ambia anamjua Banega. Unamjua ile timu, nitajie mmoja ambaye unamjua wewe hapo. Wewe kama wewe nitajie mchezaji wa Salzburg unamjua. Mpe mic huyo, anitajie.
Mic hapa zinapiki. Konde boy.
Nitajie.
Unajua huyu anasema alicheza na Sevilla. Wale sio Sevilla, kwa sababu Sevilla ni wazungu kama nilivyozungumza kuwa mzungu anakuwa na nywele za shaba. Kile ni kikundi cha Save the Children ambao wazungu wanasaidia watoto bara la Afrika kwenye matatizo ya afya ya lishe. Unaona? Hawajacheza na Sevilla, ila kwa utashi na wachambuzi wa kipindi hicho waliokuwa wanageuza maneno kuwasifia Simba na wao Sevilla waijui, wakawadanganya tu hii ni Sevilla, hiyo sio Sevilla. Kile kilikuwa kikundi cha Save the Children.
Unajua hayajibu swali lakini sishangai. Lakini sishangai kwa uelewa wako kwa sababu nini?
Kwa uelewa wake.
Naweza kusema unajua afya akili sio lazima uokote makopo eh. Ushaelewa?
Kwa hiyo anaweza kawa na tatizo la afya akili.
Anaweza kana tatizo la afya akili.
Da.
Maana na afya akili kama afya akili lakini tunazidiana. Ushaelewa? Sasa mwenzangu labda uelewa wake anasema leo sio Sevilla. Ushakia hata ukigugu hapa si unajua?
Kwa hili swala asione yeye ndo amekuwa wa kwanza kulifanya.
Kwa sababu hata wale Salzburg vile vile ndio wapo Ujerumani, unaweza ukaambia wao wanasema Simba amecheza na timu ya daraja ya pili ligi ya Misri. Lakini huko Ujerumani wanaweza kaenda kutamba Salzburg. Au sio? Augsburg sijui. Oh, mimi jina si Augsburg au sio? Wanaweza kaenda tumecheza na Yanga, tumewafunga Yanga. Hao Yanga ndio wanatoka nchi gani? Hao Yanga timu na ushaelewa? Wasi tuponde siku cha timu daraja pili. Wao kwa chagana nani la KMC hapa wanajifungia, ushaelewa? Wana sijui unasikia tu wamepiga sita, jua wamepiga ngapi? Wanaanza sijui na nani French Ranger. So kwa wachezaga nao Avic Town bala, au sio?
Avic Town pale.
Na sisi tuko pre-season. Alafu yule mtoto ndo kachukua namba ya chama pale. Maana yule mtoto jana mambo mengi ujue. Ila yule mtoto ana yeye anafinya na utupa kule.
Huyo nani sasa Aua?
Acho aua. Jina gani sijui vizuri. Unajua ache aua. Akifinya anautupa kule. Yaani nakwambiaje?
Yaani kama jina lake. Cha Ahoua.
Yaani zinaweza kupenyeza zile. Zile chama sasa anapiga hivi. Yeye anapiga mara tatu yake. Alafu yaani huyo
Kwa hiyo mrithi wa chama sasa mikoba yake imebebwa na Charles Ahoua.
anapiga pasi kwa anasinzia. Sio siri. Huyo
Hapo hujaona mechi
alafu ana miaka 22 tu. Ana miaka 22 tu. Yaani na imani yule sijui katakaa naye kwa sababu yaani sijui kama tutakaa naye yule mtoto.
Kwamba yatamshinda tu.
Atacheza miaka miwili tu.
Kwani mkataba wake ni wa miaka mingapi?
Ula wakubwa wanakuja kumchukua yule. Wakubwa wanakuja kumchukua yule.
Okay.
Wakubwa sio siri. Sasa hivi Simba watoto walio sababu sasa miaka 22, miaka 21, miaka hakuna miaka, yani pale babu yao sajiliwa Aweso Aweso tu. Ndio babu yao sajiliwa pale Aweso Aweso tu.
Kwa yule ndo ana majukumu ya kushikilia vikoba.
Aweso Aweso kwa sababu kuna watu masini wanaweza kaondoka pale. Aweso kwa wewe ndo mzao, si unajua waongozi wa watoto hao, si unajua? Kosi nilichokuwa nacho sasa hivi.
Bana sana ndugu yangu. Umemkaba kwa Aston Villa ameshindwa kukupa jibu. Amekuja na takwimu hapa, yeye ndo wa kwanza kucheza na vilabu vya nje. We ili unaliunga mkono au una hoja?
Huyu anaongea ongea tu. Huyu anaongea, haya anaongea ongea kama tuwacheke sijui nini, ushaelewa?
Anasajili mambo ya Haji Manara, sijui nani. Kwanza Haji Manara unajua, yani nikupe issue moja. Unajua yule Magoma katoka kule unajua mpaka enda kuiripoti Yanga kwa ajili ya Haji Manara. Ushaelewa? Yule Magoma katoka kule kwenda kuiripoti Yanga kwa ajili ya Haji Manara. Yanga yeye sasa hivi wamekimbia pale ofisini kwao, viongozi wote wamekimbia, hawaruhusiwi kufanya kazi. Wale sasa hivi masela tu. Sasa hivi wale masela tu, mahakama ishawazuia, wakija hapa ile full stop pale. Ndio maana wameenda South Africa.
Eh bana, wewe hizo taarifa kumbe unazo?
Wameenda South Africa.
Sisi hatujapata kama wametoka pale.
Magoma anataka funguo. Magoma anataka funguo. Na kuna clip moja Haji Manara kaposti akamzungumzia Magoma.
Ufunguo wa nini?
Magoma akamwambia rudisheni funguo. Wewe njoo chukua, kama pelekeni mahakamani mimi nitakuja kuchukua. Ushaelewa? Magoma anataka funguo. Alafu kuna mtu alikuwa anasema, oh, sijui Magoma jana akaujiwa, akanabwega bwega anakigumiza anashindwa kuongea vizuri.
Kurujuani imemrudia mwenyewe.
Kurujuani sio imemrudia mwenyewe. Kurujuani ilianza kole mwanasheria wao alisema 20 20 10. Wamesahau hapa eh. Alisema 20 20 20 10.
Ulimi hauna mfupa.
Kumbe anajua mbona anamzungumzia Magoma kachapia.
Kwamba kurujuani imemrudia. Wakaisahau ya
Wameisahau ya 20 20 20 10. Wameisahau. Wale kwa sababu hizi timu jue zina watu wengi. Funika funika mwalamu apite, ndio maana wao sijui kuna sijui mama nani sijui kafojua saini, hao walizarau, walimtuma mtu kule akawakilishe. Ile mtu kapigwa za uso. Kwa hiyo anatakiwa arudishe funguo kwanza. Sijui unanielewa? Sasa hivi naongozwa na masera tu Yanga. Sisi tunajua aliyekuwa kiongozi aliokuwa rais wa Yanga Engineer Hersi Said.
Na ndio yupo na timu South Africa.
Si ndio alokuwa. Ndio aliyekuwa.
Kumbe mmeshamngatua kwenye
Sio rais wa Yanga. Sisi sisi watu wasema aliyekuwa rais wa Yanga.
wewe sasa
Ushaelewa?
mstaafu au mstaafu?
Aliyetenguliwa na mahakama. Sisi tunaishi kwa mujibu wa sheria ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ushaelewa? Inabidi sheria ifuate Tanzania. Sheria ifuate ya nchi. Au sio bwana? Kwa sasa hivi Yanga anaongozwa na masera tu.
Eh bana, mimi naomba nimalize